Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Karibu tena katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo ametupa kufuatana na hali ya dunia inavyotikisika kwa ajili ya mambo makali sana ya ugonjwa wa coronavirus, lakini Mungu bado anaendelea kutuneemisha na kutupa nafasi ya kuweza kushiriki neno lake kupitia hata njia ya mitandao. Kwa hiyo nikukaribishe. Ninaitwa Bienvenu Wanzire, ni mtumishi wa Mungu kwa neema yake, na acha nisome pamoja nawe. Unaweza kuandika kama unaandika, andika kitabu cha Wafalme wa Pili, mlango wa 6 mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Lakini pia utasoma Zaburi ya 23. Ni zaburi ambayo tunasema ni zaburi ya kichungaji. Sisi wengine tumejifunza hii zaburi tukiwa Sunday school. Na acha nisome hii zaburi kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Kama Biblia hii ni ya kwako, piga mstari kwenye hii, piga kabisa vizuri hapo kwenye huu mstari wa 4b. Inasema, kwa maana gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Mstari wa 5, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana, asante kwa ajili ya kipindi hiki cha neno lako. Ongea nasi, sema nasi Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu yangu, Bwana ametupa tena nafasi hii. Nataka tushirikiane neno, kichwa cha neno kwa kifupi ambacho kinasema gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Gongo yako na fimbo yako vyanifariji. Nataka niongelee kitu kinaitwa mti. Mti, yani mti kabisa unaofahamu, lakini fimbo ni kipande tu cha mti. Fimbo ni kipande cha mti, yani kidogo tu ambacho unaweza ukakishika mkononi, sababu mti kuna aina mingi ya miti. Kuna miti ile mikubwa mikubwa sana ambayo mtu hawezi kushika kwa mkono, lakini fimbo ni kipande cha mti. Na fimbo, gongo ni fimbo ni mti kabisa, lakini ambayo ina kona hivi hapa juu yake, imekunjwa hapo juu hivi. Sijui kama wataalamu wale wa kutengeneza hizo gongo wanaikunja, lakini pia kuna miti mingine utaikata tu utaona ina kona fulani. Na ndio hicho kitu ambacho naongelea, gongo na fimbo vyanifariji. Daudi, kumbuka, alikuwa mchunga kondoo, na Yesu Kristo anaitwa mwana wa Daudi, sababu Daudi alikuwa Mbethlehemu na Yesu alizaliwa Bethlehemu. Na Daudi maisha yake tunailinganisha na Yesu kwa namna ya uchungaji. Daudi ambaye alikuwa mchunga kondoo na ndiye aliandika hii Zaburi, alijua, alipima, alitafakari kwa undani kabisa akiwa mfalme, akiwa labda akakumbuka alipopita kwenye machozi, kwenye kilio, inawezekana alipita kwenye mambo magumu, akakanyaga miiba ikamchoma, ikamtoboa miguu, akawa anaumia, anajikuta yuko peke yake, ndugu zake wako nyumbani kule hawana stress kama yeye, lakini anapigana na simba, anapigana na dubu, anaanguka kwenye shimo. Na Daudi pamoja na yote, alipokuwa pale kwenye kiti cha ufalme, akarealize kwamba Bwana ni mchungaji wake, na akasema sitapungukiwa na chochote, maana gongo na fimbo yako Mungu vinanifariji. Kweli kabisa, nilivyokuwa na tafakari nikajiuliza, gongo, fimbo ina kitu gani ndani yake? Ina kitu gani? Na acha kwa neema ya Mungu niweze kutafsiria kwanza kitu gani fimbo au gongo imebeba. Kwanza utakumbuka ya kwamba gongo inamaanisha utawala, inamaanisha ufalme, inamaanisha ukuu, inamaanisha kwamba una madaraka.
Ukiangalia wakati rais anaapishwa inategemea na kila nchi, lakini kuna vitu ambavyo rais anakabidhiwa wakati anavyoapishwa. Anakabidhiwa katiba ya nchi, anakabidhiwa watu wengine, anakabidhiwa Biblia, anakabidhiwa fimbo, anakabidhiwa gongo, ile ambayo inamaanisha madaraka, inamaanisha utawala, inamaanisha nguvu ambayo anampa mkononi mwake, anampa kabisa mkononi, anaishika. Na mahali popote akiwa maeneo rasmi, utaona mfalme au mtawala wengi sana ameshika gongo mkononi mwake. Na hata wachungaji, maaskofu, mara nyingi naonaga askofu akiwa anaingia ibadani amevaa mavazi ya kiaskofu, lakini utaona mkononi mwake askofu ameshika gongo, ameshika gongo. Inamaanisha kwamba amepewa mamlaka, amepewa utawala, amepewa, ana nguvu, yaani ana neno la kusema na kanisa lote likatii. Anapewa madaraka, ni ishara ya madaraka ambayo askofu au raisi au mtu yoyote anapokuwa ameapishwa, amewekwa, ametengwa maalum kwa ajili ya jambo fulani. Na Daudi alielewa hicho. Na mti, nikwambie ndugu yangu, ina nguvu kubwa ndani yake. Gongo ambayo Daudi anaongelea hapa sio kitu cha kawaida. Gongo ni inaweza, unajua Daudi alikuwa anaitumia namna gani? Inawezekana Daudi alikuwa anatumia gongo kama fimbo, kama silaha. Wakati adui wanakuja wanamshambulia, au simba anataka kumla kondoo wake, dubu au watu wanyang'anyi wanakuja wanataka kumnyang'anya Daudi wale kondoo, Daudi alikuwa anatumia fimbo yake kama silaha. Alikuwa anapigana na adui, alikuwa anapigana na simba, alikuwa anapigana na dubu, alikuwa anapigana na wanyang'anyi. Kwa hiyo Daudi alitumia hiyo, alielewa wakati Daudi anasema ya kwamba gongo na fimbo vyanifariji, Daudi alielewa ya kwamba hiyo fimbo ni silaha. Lakini jambo la pili, Daudi alielewa kwamba fimbo ilikuwa inatumika kama kifaa cha kuokoa, kifaa cha kuokoa ambayo mbali na silaha ya kupigana nayo, lakini ilikuwa inaokoa. Namna gani? Inawezekana kondoo ameanguka shimoni. Sasa Daudi anachukua hiyo gongo. Sasa hapo kwenye gongo nimekwambia ina kona fulani hivi. Sasa Daudi alikuwa anachukua ile wakati kondoo yuko kule shimoni, badala yake kushuka yeye alikuwa anashusha ile kona ya gongo, anaishusha kule kwenye shimo na anaiweka hapa shingoni, kwenye shingo ya kondoo, na alikuwa anavuta kondoo, na hapo kondoo alikuwa hawezi kufa tena, tayari amemuokoa. Kwa hiyo Daudi akitafakari, akiangalia namna ambavyo Mungu anavyomuokoa kutoka kwenye shimo, kutoka kwenye hatari, kutoka kwenye mahali ambapo kifo kingekutana naye, alikuwa anaangalia kwamba gongo la Bwana linamfariji, ilikuwa inamuokoa. Na wewe ninakwambia gongo la Bwana ni wokovu wako. Gongo la Bwana litakuokoa. Ukianguka kwenye shimo, bado gongo la Bwana liko hapo kwa ajili ya kukuokoa. Mti ule, fimbo wa Bwana uko hapo kwa ajili ya kukuokoa. Lakini pia Daudi alikuwa mchungaji kondoo kama nimekueleza. Lakini kondoo pia mti alikuwa anautumia namna gani? Kwa kuonyesha njia, kwa kuonyesha njia. Yesu amesema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Na Yesu tunaweza kumchukua kama mti. Ngoja nitakueleza hapo mbele kidogo, hapo nyuma kidogo. Lakini mti ilikuwa pia naonyesha njia kwa namna gani? Utaangalia wachungaji kondoo wengi akiwa anaenda kutafuta malisho, kondoo anakuwa mbele naye anakuwa nyuma, na anakuwa ameshika fimbo mkononi mwake. Kwa hiyo akitaka kondoo aende mkono wa kushoto, yeye atampiga huku kwenye mabavu yake, atampiga kulia kwake, na kondoo hapo ataelewa kwamba natakiwa niende huku mkono wa kushoto. Na akienda kushoto, wakati mchungaji anataka wanyooke au waende kulia, atampiga kondoo huu upande wa kushoto kwake, atampiga na kondoo atabadilisha njia. Kwa hiyo mti ni alama pia ya direction, inatuonyesha njia, na njia Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima. Na ukiangalia maisha ya Yesu tukilinganisha na ya Daudi, Yesu amekuja duniani ili atuonyeshe njia ambayo ni yeye mwenyewe njia, na akasema ukipita kwenye hiyo njia utafika kwa Mungu Baba. Lakini ngoja nirudi hapo kwenye mti tu, habari za mti. Nataka nikuonyeshe fimbo, nguvu yake, ambao uwezo ambao uko kwenye mti. Na kumbuka ya kwamba Daudi alikuwa mchungaji wa kondoo. Lakini katika Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa kwanza hadi wa 7 unaweza kusoma kwenye Biblia yako. Nabii Elisha alikuwa na wana wa, Biblia inasema alikuwa na wana wa manabii. Sasa wale wana wa manabii wakamwambia Bwana, hapa mahali hii hapatutoshi, tuende tukajitengenezee mahali pakubwa. Na huko walikuwa wanaendelea sana na wakamuomba huyo nabii waende naye. Na sasa wakati wanaendelea na kazi hizo ya kufyeka miti, ya kufyeka majani, mwanafunzi mmoja alikuwa ameazima shoka, na kwa bahati mbaya chuma cha shoka kikaanguka kwenye maji. Na huyo mtumishi, huyo mwanafunzi akawa amepanic, akashtuka kwamba nimeazima shoka ya watu, sasa inakuja kupotea huku namna gani? Lakini nabii Elisha akamuuliza, ilianguka wapi? Nionyeshe sehemu gani ilianguka. Haleluya. Nabii akachukua kipande cha mti. Biblia inasema kwamba alichukua kipande cha mti na akakiweka hivyo tu juu ya maji. Biblia inasema ya kwamba chuma cha shoka kikaelea, chuma ile shoka, mti ukavuta shoka. Nataka nikwambie katika mti kuna nguvu za ajabu sana. Kuna nguvu za ajabu sana katika kwenye mti. Kumbuka kwamba dhambi ilikuja duniani kupitia mti. Wakati Mungu anamuweka Adamu shambani, bustani ya Edeni, akamruhusu kugusa kila kitu, lakini akamkataza tunda ya mti mmoja ambao akamwambia siku ukila tunda ya mti utakufa. Akamkataza, lakini Adamu hakutii, akala tunda ya ule mti, na kifo kilikuja duniani, mateso ikaja duniani, coronavirus ikaja duniani, magonjwa, tabu ikaja duniani. Kila uchungu unaoona duniani ulikuja kupitia ule mti ambao Adamu aligusa wakati ambapo alikuwa amekatazwa na Mungu. Lakini ashukuriwe Jehova, ashukuriwe Mungu mwenye upendo, akamtuma tena Yesu Kristo mwanawe wa pekee, na Yesu huyo huyo ambaye ni Mungu mwenyewe akafa juu ya mti. Haleluya. Yesu alikufa juu ya mti, juu ya msalaba ambao umetengenezwa kwa mti. Haikuwa msalaba wa chuma au msalaba wa dhahabu, haikuwa msalaba wa material yoyote, lakini ulikuwa msalaba wa mti, msalaba wa mti. Wakati nimesoma hili neno nikarealize Daudi anasema gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Mti inaanzaje kufariji mtu? Nikagundua kwamba kwenye mti kuna nguvu za ajabu. Ule mti ulioleta mauti duniani, mti ulioleta uchungu duniani, mti ulioleta korona duniani, huo mti ambao Yesu alikufa juu yake umeleta uzima duniani. Ninakwambia ndugu mpendwa, acha kunungunika, acha kulia, acha kujiuliza maswali. Mti wa msalaba umeshakujia ili ukuokoe. Mti wa msalaba umeshakujia ili ukutoe kwenye uchungu. Mti wa msalaba umeshakujia ili ukutoe, ukufariji, ukuletee faraja. Wewe ambao unasikia roho yako imechoka, umesikia uchungu, mti wa msalaba umeachiliwa kwa ajili yako kukufariji, kukutia nguvu, kukutia moyo, kukuinua. Haleluya. Huo mti ni huo mti ambao Musa, wakati Mungu anamuita Musa, anampa kazi ya kuwarudisha wana wa Israeli, kuwarudisha kwenye nchi aliyoahidi, awarudishe kwenye nchi ya ahadi. Musa akajiuliza, Mungu, sina kitu, sina nguvu, sijui hata kuongea. Lakini Mungu akamwambia, una nini mkononi? Musa alikuwa na fimbo, Musa alikuwa na mti mkononi mwake. Nikwambie, ule mti wa Musa uligeuka kuwa nyoka na ukameza nyoka za wachawi, za miungu ya Farao. Ule mti ambayo ni Yesu Kristo, ambaye ni mti wa uzima. Biblia inasema wana wa Israeli walivyokuwa njiani wakaona bahari ya Shamu, wakasema, Musa, unakuja kutuua hapa, unakuja kutuuisha hapa, kutuweka hatarini. Lakini Musa akaangalia kushoto, kulia, hakuona kitu. Akaangalia nyuma, akaangalia mbele, kuna bahari. Oh, Musa akajua kwamba mkononi mwake kuna nguvu, mkononi mwake kuna wokovu, mkononi mwake kuna faraja, mkononi mwake kuna fimbo, kuna mti. Haleluya. Musa akawaambia wana wa Israeli, hawa Wafilisti, hawa wa Misri mnaowaona leo hamtakaa kuwaona tena. Biblia inasema ya kwamba Musa akapiga mti wake kwenye maji na maji yakagawanyika mara mbili. Oh, lami ikawekwa hapo, barabara kubwa ikawekwa hapo, mtaa mkubwa. Wana wa Israeli wakavuka kupitia mti ulitengeneza njia pasipokuwa na njia. Ninakwambia huo Mti, hiyo fimbo ambayo Daudi anasema ni faraja, itatengeneza njia mahali ambapo hapana njia. Huo mti utakutengenezea njia, huo mti utakuletea faraja, huo mti wa msalaba ambao Yesu alikufa juu yake utakutia nguvu mahali ambapo umesikia kuchoka. Acha kunungunika, acha kulia, acha kuwazawaza sana. Wewe tazama msalaba wa Yesu, tazama msalaba wa Yesu, tazama huo msalaba ambapo Yesu akiwepo pale juu alisema yote yamekwisha, magonjwa yamekwisha, yote yamekwisha, tabu zimekwisha, umaskini umekwisha, kila kitu kibaya katika maisha yako kimekwisha pale kwenye mti wa msalaba. Haleluya. Ndugu yangu, nataka nimalize kwa kusema ya kwamba acha kunungunika, tazama msalaba wa Yesu. Daudi anasema gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Tazama hiyo gongo, tazama huo mti wa msalaba uliokubebea mateso. Tazama wakati dunia inavyotikisika, inapotikisa dunia, inapoyumba, watu wanapojifungia majumbani huko Ulaya, huko wapi, huko Australia, kwenye maeneo ya maendeleo hawana msaada. Sisi msaada wetu uko msalabani. Hauna msaada yoyote, sio pesa zako. Msaada sio kunawa kwa sabuni, sio kama hiyo kama inaitwa sanitize. Msalaba sio kufunga pua, msaada sio kufunga pua, msaada sio kukaa mita moja, msaada sio kukaa distance na watu. Msaada ni pale kwenye msalaba wa Yesu. Huo msalaba acha ukutetee siku ya leo. Huo msalaba acha uwe msaada wako. Huo msalaba acha ukuponye wewe ambao unaugua saa hii na virus ya corona. Huo msalaba wa Yesu uwe uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Gongo na fimbo vya Bwana viwe faraja yako katika jina la Yesu. Bwana, ninaombea mtazamaji wangu, umfariji, umtie moyo kupitia mti wako wa msalaba. Hapo ulisema yote yamekwisha. Ulichukua mateso, ulichukua dhambi, ulichukua uchungu, ulichukua magonjwa, ulichukua yote na ukasema yamekwisha. Bwana, acha mateso yatoke kwenye maisha ya huyu ndugu, magonjwa yaachie maisha yake, umaskini uachie maisha yake, na furaha yako, faraja yako viingie ndani mwake katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, amen. Mungu akubariki ndugu mtazamaji, endelea kututazama, usikose kusubscribe kwenye YouTube channel yetu inaitwa Bienve Ministries. Usubscribe ili uendelee kupata notification za mafundisho na vitu mbalimbali ambavyo tutakuwa tunakuwekea siku hadi siku. Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu wa faraja akubariki. Amen.